Asante Profesa. Wako wanaosema kwamba kwa nini sasa watoto wasingeundiwa kategori yao au ikapewa jina la upcoming artist kuliko kuwashindanisha na watu ambao wako katika tasnia kwa muda alafu wakapata ushindi.
Asante sana. Swala hilo limezungumziwa sana. Kwanza ningependa kuwauliza hao wanaouliza hilo, mbona swala hilo hawakuuliza kabla ya tamasha huko nyuma? Alafu pia ningependa waniambie ni tamasha gani la watu wazima ambalo limekataza watoto wasihusishwe. Tatu, kuna matamasha yametokea hapa nchini mengi sana. Zifu sasa hivi lina miaka zaidi ya 20. Hakuna hata mtu mmoja aliyesema kama mbona Zifu haitoi zawadi kwa watoto peke yao. Nitajibu kwa urahisi. Kwanza ni mfumo wa dunia kwamba tamasha ni tamasha, muigizaji ni muigizaji, mtengeneza sinema ni mtengeneza sinema. Kwa hiyo akiwa anaigiza kama mtoto, kama ni mtu mzima, basi na yeye anashindana na wengine wote kabisa. Ama sivyo, tukianza mtindo huo, na tumeshafika sasa hivi kwamba kwa mfano kuna tamasha la wanawake peke yake, sawa sawa, tutaweka tamasha la wanawake wanashindana katika vitengo vyote hivyo. Ili nini? Kuna sababu maalum kwa nini tunaweka tamasha la wanawake. Je, kuna umuhimu wa kuweka tamasha la watoto? Tunaweza tukafanya hivyo, lakini filamu ngapi zinatengenezwa na watoto mwaka huu? Hapa Tanzania filamu ngapi ambazo tutazishindanisha? Au tutakuwa kila siku tunapeleka filamu tatu afu tunasema kwamba hizo zote ndio zilizoshinda? Hebu tufikirie kwanza kabla hatujalalamika kwa upande huo. Lakini labda kwanza ningeshikilia swala moja ambalo limezungumziwa sana. Je, tunaweza kushindanisha watoto na watu wazima? Swala hilo ni muhimu na mimi nakubali kwamba hebu tulifikirie hili swala. Je, tunaweza kuwalinganisha? Mimi naamini kwamba na kama vile tasnia yote ya filamu inavyoamini, watoto waigizaji ni waigizaji. In fact, niseme ukweli kwamba najua mtu kama Gabo nikimwambia acheze sehemu ya mtoto hataweza, kwa sababu kwanza kumshusha kurudi kwenye umri wa watoto itakuwa vigumu sana, lakini anaweza kuigiza mtoto anavyofanya na watu wakamtazama wakasema, ah, huyu bwana kwa kweli anamuigiza mtoto mpaka unamuona kama vile yeye mwenyewe ni mtoto. Sasa kwa nini basi tusimwambie mtoto mdogo amuigize mtu mzima, tukaona kwamba kwa kweli huyu mtoto amejua kumuigiza mtu mzima? Hilo ndio jambo ambalo Rashid na Flora walilolifanya. Wamepewa kazi ya kuangalia vitu vitatu wakati wanaigiza. Kwanza waangalie wao wenyewe, wao wakiwa watoto wanajionaje, wanaelewa namna gani maisha ya ubinadamu wetu humu nchini. Wakiangalia kwa mfano swala la wazazi wanaopiga wake zao, wababa wanaopiga wake zao. Kwanza rohoni, na akaweza kulieleza kwa mwili wake na kwa sauti, akakufanya ukamuona yule mzee kwenye mwili wa mtoto. Hilo peke yake ningetupa sisi nafasi ya kusema hawa vijana kwa kweli wana uwezo mkubwa. Mbali ya hiyo, ina maana yule mtoto kwanza tunamuomba atathmini swala zima la wazazi kuweza kupigana katika nyumba lina maana gani katika familia. Yule mtoto tunamfundisha sasa hivi kuelewa masuala mazito, na ndiyo maana anapoweza kuigiza mpaka sisi tukalielewa la swala, tukakaa chini tukasema tumepata somo kupitia kwa huyu mtoto, basi tuna haki ya kumsifu huyu mtoto. Lakini zaidi ya hapo, kwa yule mtoto kukubali kuingia katika maisha yake mwenyewe na kuweza kuyatathmini na kuweza kutoa jaji, niseme kwamba anakuwa anatoa hukumu kwamba mimi mtoto nawaangalia nyinyi wazee, ninaweza kuwaambia somo kutokana na utoto wangu. Yule mtoto mwigizaji anachukua nafsi tatu, akiweza kuzicheza vizuri, huyo mtoto kwa haki tuna haki ya kumsifu kabisa kabisa kabisa. Na hilo ndilo jambo alilolifanya Flora na ndilo hilo jambo alilolifanya Rashid. Tusikae tukafikiria kwa sababu ni watoto hawawezi kufanya kazi kubwa. Watoto hapa wametufundisha, na jambo hili nadhani hata kwenye misahafu wamesema tujifunze kwa watoto jamani.
Watoto wanatufundisha vitu vingi. Kwa hiyo hii imekuwa nafasi kwa Watanzania, kwa dunia nzima kuangalia. Hilo nitalizungumzia kirefu baadaye kuhusu juu ya filamu yenyewe na maana yake katika dunia hii ya tasnia ya filamu.
Profesa, pengine hilo limeeleweka vizuri kwa maelezo ya namna watoto walivyobeba ule wasifu katika filamu. Lakini kinachozungumzwa hapa ni kwa nini heshima hiyo ya watoto kufanya vizuri isingetengenezewa kategori yake ili hawa wababe wazoefu na wenyewe wakabaki na kategori zao kuliko kuwashindanisha watoto wameingia mara ya kwanza na bado wakawa ndio washindi. Hayo ndio malalamiko eti.
Sasa hayo malalamiko, ndugu Faraja, kwa kweli inasikitisha kujibu kwamba kwa nini hawa kama wanaweza kuwashinda wazazi wao wasionekane kwamba ni washindi zaidi ya kwa nini sisi tusiwasifu watoto kwamba wamekuwa mafundi kuwapita hata hawa wazee? Inakuwa ni, yani nisichokielewa kwangu mimi, niseme labda hao wenzangu hawaelewi na mimi pia sielewi, kwamba kama kuna ng'ombe anaweza kutoa maziwa ya lita 20, akatoka mtoto naye akatoa maziwa ya lita 21, basi huyu ng'ombe asiitwe ng'ombe, aitwe dudu. Hapana, bado ng'ombe akiwa ndama ametoa maziwa mengi, akubalika kwamba naye pia ni ng'ombe kama wale ng'ombe wengine.
Asante Profesa.
Tafadhalini, mimi ninachokiona ni kwamba watu wamezoea ushindi kwa watu fulani fulani. Kama wanavyosema jamaa wengine, wanasema watu wanakwenda kwenye zile tuzo na washindi mfukoni. Sasa kwa sababu ule mfuko wake alivyotoa akaona karatasi yake haikuisoma vile, basi atasikitika. Swala la kwamba watoto wapewe kategori nyingine si swala la sasa hivi, ile zungumziwe baadaye. Kwamba mbona huko katika matamasha mengine duniani kuna watoto wanaowashinda watu wazima, hatulalamiki hilo? Kuna watoto ambao wameshinda filamu zao za kwanza kwanza. Hebu turudi nyuma tuangalie, kwa mfano Lupita Nyong'o alikuwa amecheza filamu ngapi kabla hajashinda tuzo ya Oscar? Lupita Nyong'o alikuwa amecheza filamu tatu ndogo. Alikuwa hajulikani kabisa. Akacheza katika sehemu ambayo kulikuwa na waigizaji wanne nguli wazee kabisa. Watu wote walikuwa wanajua wao ndo watashinda. Lupita Nyong'o akashinda. Mwaka huu kuna mwigizaji Marekani anaitwa Mahershala Ali. Amecheza filamu ya The Black Klansman ambayo amecheza bwana amepiga huyu bwana Spike Lee. Hana tuzo yoyote. Filamu zake alizocheza ni za televisheni. Mwaka huu yeye ndio amekuwa best supporting actor. Sasa nyie mnaponambia kwamba watoto au watu wapya wapewe zawadi washindanisho peke yao, haina mantiki jamani, haiingii mantiki kabisa kwamba kwa sababu sura yake huyu ni sura nyingine basi lazima awekee kitengo chake. Kwa sababu huyu ni mdogo sana basi washindanishe na wenzake. Sasa kwa sababu hakuna filamu za watoto wengine wadogo, basi tusiwashindanishe kabisa. Manake mimi ukinionyesha kwamba kuna filamu ngapi zilizokuwa na watoto katika tamasha hili, nitakwambia kwamba labda kulikuwa na filamu mbili tu au tatu. Na mimi siwezi kuwashindanisha watu filamu tatu. Nataka nishindanishe filamu 141 nipate mshindi katika filamu 141 ili huyo atakayeshinda ajione kweli ni mshindi.